KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Kikubwa ni kujithamini na kutambua wewe ni nani na sababu ya Mungu kukuweka duniani. Yeah.
Silaha yako kubwa ni nini, Jokate?
Juzi nimeona nimesema silaha yangu kubwa ni Mungu. Sasa, Mungu afika paka ma makeup mengi. Of course silaha yangu kubwa ni Mungu. Silaha yangu nyingine kubwa ni familia yangu na wazazi wangu kwa kujitoa kwao, kunisomesha kwao na kuwekeza kwao kwangu. Lakini silaha yangu nyingine ni watu walionizunguka ambao wananitia moyo, ambao wananielekeza, na mimi huwa napenda kusikiliza na kuelekezeka. Lakini kikubwa pia ni elimu. Nadhani elimu imenisaidia sana kuweza kujiendeleza kielimu, imenisaidia sana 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 kunitofautisha.
Watu wengine wanachukulia poa, labda wanadhani kwamba kupata mafanikio, kuwa mkubwa, kufanya mambo makubwa kwenye taifa lao, labda unakuwa mtoto wa kishua na vitu kama hivyo. Kuna kitu gani ambacho ulipitia kigumu, unasema kwamba kufika hapa ilikuwa sio rahisi, mtu mwingine aichukue hiyo na aanze kujipanga?
Nina vitu vingi vya kusema. Nina vitu vingi sana. Yaani sijui nianzie wapi.
Kimoja katika vingi ambacho unahisi kwamba hiki ukikifikiriaga ukikaa peke yako unasema kweli nilipambana.
Yako mengi sana. Kwa mfano nilipoanzisha biashara yangu. Nilipoanzisha biashara nilikuwa sina mtaji kabisa. Actually nikiangalia sasa hivi jinsi ambavyo kuna fursa nyingi sana za vijana, nasema natamani hizi fursa zingekuwa wakati mimi naanzisha biashara yangu. Nilipoanzisha biashara yangu nilipata changamoto kubwa, nilikuwa na maono makubwa na nilifanya vizuri, lakini nilikutana na upinzani mkubwa sana kiasi cha kuteteresha biashara yangu. Na kwa sababu nilikuwa na maono makubwa, nilikuwa nahitaji vitu vingi kuvifanikisha ili yale maono yaweze kufanikiwa. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho kila nikiwaza nasema ningekuwa maybe ningeanzisha enzi hizi ambazo serikali inawapigania vijana, ingekuwa ni story tofauti. So naweza kusema hicho ni kitu kimoja ninachoweza kukisema leo hii.
Na wewe ni mmoja kati ya watu ambao umehudumu kwenye uongozi wa ukuu wa wilaya kwenye wilaya tofauti takriban mbili, ni wilaya tatu.
Tatu. Yes.
Ni wilaya gani ambayo kwako ilikuwa ulali, yani unawaza kesho nikiamka inakuwaje?
Zote tu. Zote tu. Zote tu.
Neno moja kwa wadada ambao wanakuangalia kama mrembo, wanakuangalia kama kiongozi, wanakuangalia kama mtu ambaye ni kioo chao mbele. Mambo matatu wanatakiwa kujifunza kutoka kwako. Moja ni lipi, la pili ni lipi, na la tatu ni lipi?
La kwanza, mtangulize Mungu, muombe sana Mungu, Mungu akuongoze, akupe maarifa na maono. Lakini la pili, jiendeleze. Kujiendeleza ni muhimu sana, aidha kupitia kusoma au kwa ile taaluma ambayo unataka kuifanyia kazi. Lakini cha tatu ni kujiamini. Wanawake wengi tunaangushwa kwa kuto kujiamini. Jiamini. Wanaume wanajiamini hata kama pengine hawana vitu vingi au sifa nyingi. Sisi wanawake tuna ile kwamba nadhani kwa sababu tu jamii ilivyo tunajidoubt sana. Kwa hiyo tujiamini. Unazaliwa kuna sababu kubwa juu yako. Kwa hiyo ukijiamini, ukijiendeleza, ukimweka Mungu mbele, usikate tamaa, utafikia mafanikio yako.
Leo tumeona jinsi ambavyo unawashika mkono wajasiriamali wadogo. Idea ilikujaje? Walivyokuletea wazo ulipokeaje? Lakini kwa nini uliamua kulikubali?
Of course na mimi nimewambia na mimi ni mwanachama wao namba 1 wa hichi chama, kwa sababu nimekuwa kwenye hii tasnia ya urembo na utanashati na nimeifanyia kazi kwa maana ya ukizungumzia wanamitindo, ukizungumzia kibiashara pia nilikuwa mjasiriamali kwenye hii tasnia. Kwa hiyo ni tasnia ambayo hata kipindi kile niliona kwamba ina nafasi kubwa sana. Ina nafasi kubwa sana ya kuwasaidia vijana kujiajiri, lakini ina nafasi kubwa zaidi ya kubadilisha uchumi wa nchi. Ukiangalia nchi za wenzetu, masuala haya ya urembo yana contribution kubwa sana kwenye uchumi. Kwa hiyo sisi tukiweza kurasimisha hii tasnia itakuwa na mchango mkubwa sana ndani ya nchi. Na tunazo rasilimali, tuna machungwa, tuna spices za kutosha. Hatuna sababu ya kutokuwa na, kwa mfano, na bidhaa za urembo zinazozalishwa kwa wingi hapa nchini Tanzania na zikatambulika duniani. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nina imani kubwa sana na hii tasnia na ninaamini inaweza kubadilisha kabisa uchumi wa nchi yetu na uchumi wa kijana mmoja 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 na kupitia pia hichi chama chao. Kwa hiyo mwaka jana walinialika kwenye matukio yao wakaniomba, sikuwaza mara mbili kusema ukweli.
Sikuwaza mara mbili kwa sababu mnapoanza ni ngumu, na sisi watu tulio wengi tunapenda vitu wanasema ready made, lakini mimi ni mtu ambaye napenda kujenga kitu from the scratch. Napenda kuona kitu kinaanza kuanzia pale ambapo watu hawakiamini na kuona kinasimama. Kwa hiyo nikasema hii ni opportunity ya mimi kushirikiana na hawa vijana kujenga hii tasnia na kuiongezea thamani. Na wao hata walivyosema hapo wanazindua bidhaa, nikamwambia tusizindue tu taasisi bila kuwa na bidhaa. Kwa hiyo mimi naona ni mwanzo mzuri, na kwangu mimi hakukuwa na ugumu wowote kuwasupport na kuungana nao. Ingawaje imekuwa ni safari ndefu kidogo, kwa sababu kama unafahamu ukianza kitu kuwaaminisha watu kidogo ni changamoto, lakini mimi naamini with time watu wataelewa na utaona mchango mkubwa wa hii tasnia ya urembo na utanashati kwenye uchumi wa nchi yetu.
Wakati unaanzisha Kidoti Foundation, shabaha yako kubwa kwa vijana ilikuwa ni nini?
Shabaha yangu kubwa kwa vijana nilikuwa ni kuwatafutia fursa na kuwawezesha kufikia malengo yao, kutumia vipaji vyao, talanta zao ziweze kuwa ni mtaji wao wa kujiendeleza, waweze kujiajiri, kujitegemea na kuitegemeza nchi yao.
Na unaona vijana wakifurahia?
Of course siwezi kusema kwa sababu ndo nimeanza. Sijazindua rasmi bado. Bado tunajipanga kufanya uzinduzi rasmi, lakini kwa sababu nimeishi na vijana miaka yote hiyo, kwa hiyo sina shaka kwamba tutakwenda vizuri. Hasa na wewe.
Neno lako kwa vijana wote wanaokutazama kama kioo sasa hivi kupitia vyombo mbalimbali.
Mimi nawapenda, nawafurahia, na mimi naamini hakuna kijana ambaye hana akili, hana uwezo. Kikubwa ni miongozo, tuwaongoze, tuwatie moyo na tuwasaidie. Tuwekeze kwao, tuwaamini pia, tuwaamini. Vijana wa siku hizi wana akili sana. Hii lazima niseme by the way. Vijana wa siku hizi hawa Gen Z wana akili nyingi sana. They are very smart, wanajua ku multitask, wanajua wanahitaji nini, wanataka nini. Kwa hiyo
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.